BET Awards ni moja kati ya awards ama tuzo kubwa sana duniani ambazo huwa zinatolewa pale nchini Marekani, na ni moja kati ya tuzo ambazo zinakuwa na wasanii wakubwa na zinawaniwa na wasanii wakubwa na zinatolewa katika category tofauti tofauti. Lakini pia Harmonize pia naye ameonekana akihusishwa zaidi kuweza kuhusishwa katika tuzo hizo kwa mara ya kwanza. Msanii kutoka Tanzania aliweza kufanyaga hivyo Rayvanny Vanny Boy, lakini alikuwa category moja, na Harmonize inaelezwa kwamba atahusishwa katika category zaidi ya tatu. Yani moja kati ya kitu kikubwa sana, yani msanii bora kutokea Afrika, mtunzi bora kutokea Afrika, lakini pia msanii bora Afrika ya Mashariki. So inaweza kuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana na tunajivunia kuwa naye kwa sababu amekuwa akituwakilisha vyema kila siku na amekuwa akiendelea kufanya vitu vizuri sana. Watanzania tunajivunia kuwa naye, wapenzi wa Bongo Flava tunajivunia kuwa na mtu kama Harmonize kwa sababu amekuwa akipeperusha vyema sana bendera ya Tanzania na tumekuwa tukijivunia naye kutokana na vile ambavyo anazidi kufanya. So mimi nikaona si mbaya kuja kushare na wewe endapo kama kweli hizi fununu zikawa zimenyooka kama vile ambavyo mimi nimezitoa huko, itakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Pia nataka nisikie na wewe unasema nini kuhusiana na hiki. Je, unamuona Harmonize atachukua hizo kategori zote tatu ama atachukua ipi ya msanii bora, mtunzi ama msanii bora wa Afrika ya Mashariki? Drop a comment kwenye comment section kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea leo ili tuweze kwenda sawa zaidi. Na nikushukuru kwa kwamba tayari umesubscribe na unakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yetu na story zote kuhusiana na mastaa wa Bongo. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.